Bifadlillahi, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudd faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri wasta'mil bil Qur'ani badani wa nawwir bil Qur'ani basari wa atliq bil Qur'ani lisani wa a'inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wala quwwata illa bik. Katika nukta ya nne miongoni mwa nukta tunazozizungumzia kuhusu mada ya ndoa, tumefikia kwenye nukta ya aqabat, pingamizi au zizingiti au ngome zinazosimama mbele ya barobaro na banati ili washindwe kutekeleza sunna hii ambayo iko na nafasi ile kubwa katika Uislamu na iko na malengo yale ambayo tumeyazungumza katika Uislamu. Jana tulizungumzia masala ya hoja ya ufukara inayozungumzwa kuhusu ni pingamizi ya ndoa, na tukaiona kwamba ni hoja inao ukweli kiasi fulani kwa watu fulani, lakini kuna na sababu ambazo si za kikweli zimeisita nyuma ya hoja hii ya ufukara. Ima kukosa kuwajibika jamii na wenye uwezo katika jamii katika kuwasaidia watu, au kufanywa mambo yasokuwa na alaka na Uislamu na ndoa yakafanya jambo hili liwe zito na liwe ghali zaidi kama tutakavyokuliona. Sababu ya pili ambayo ni kama pingamizi mbele ya ndoa, na hususan kwa ulimwengu wa sasa, pengine tukirudi nyuma miaka 20, 30, 40 kwenda nyuma, sababu hii ambayo nitaizungumza ilikuwa haijitokezi sana kuliko sasa, nayo ni masala ya kuendelea kusoma. Leo ulimwengu ulivyopanuka, elimu ilivyotukua nafasi katika maisha ya mwanadamu, na kila tukiamka asubuhi twaona pale tulipokuwa twanena patosha, pawa hapatoshi tena. Ilikuwa pengine zamani tuambiwa kijana akisha kumaliza standard 7 hutosha, kabla haikujaja system ya 844. Tukaja ikawa primary haitoshi tena. Sasa ni lazima tuhakikishe watoto wetu watakwenda masekandi. Kawa kijana akimaliza ni form 6 ama ni form 4 hutosha. Mara tumekuya kuona kwamba la, haitoshi tena. Na hivi ndivyo tunavyotembea. Tumekuja katika makoleji na ma university, imekuwa digrii ya tosha. Mara tutakuja tutaambiwa digrii haitoshi tena, moya ni mpaka kuongezwe na master na. Sasa ukija ukiangalia ni kwamba wewe lau utataka kufuata muongozo wa masomo mpaka uweze kumaliza, alal aqali utakuwa umefika katika umri wa miaka 30, 35, ikiwa tena utatembea kwa kasi ile inayotakikana.
Jalia kwamba mtu atamaliza akiwa na miaka 15 amaliza primary au 14, miaka 18, 19 amemaliza sekondari, amekwenda kufanya digrii ya kwanza, ya pili, yani mpaka kuweza kufika katika marhala ya PhD, pengine mtu na miaka 29, 30 au zaidi ya hapo. Sasa katika kipindi hiki huwa kila mtu ukimwambia masala ya kuoa kwambia hazioleki kwanza, ngoja tuangalie hili, nisome nimalize, takapokustaqiri kupata kazi taangalia mambo kama haya. Natija imekuwaje? Natija imekuwa leo suala la kuoa kwa barobaro ambaye anatumuh, yani ana ndoto za kielimu na ataka kufika mahali pambali, au hata kwa kijana mwanamke, tusiangalie mambo kiuchumi tu. Mwanamume ayaangalia kiuchumi, aweza kuambia mimi siwezi kuangata mzigo wa kuoa na mimi niko kwenye masomo, sina income yoyote ambayo yaweza kunifanya mimi niweke mke. Na mwanamke pia akwambia mimi kuingia kwenye kuolewa sasa, mimi siko tayari kutukua majukumu ya kumpikia mume, kuangalia nyumba, kutukua mimba, kuyea. Ya haya, hizi ni zitu za kugongana na masala ya nini? Ya elimu. Mimi nitakuwa nitaka kutwalii sijui saa 6 ataka iwe sahani imewekwa kwenye jamvi, utaka kupikiwa, ataka kusafishwa nyumba, ataka kupigwa deki. Siko kwenye hali ya kuweza kuchukua responsibility hii ya kuendesha family na nyumba na mimba na kuzaa. Kwa hivyo ni sababu ziko pande zote mbili, haziangaliwi kiuchumi peke yake. Kila mmoja aiangalia kivyake. Natija leo tunaweza kuona barobaro wetu wafika mpaka miaka 30 washindwa kuoa kwa sababu ya elimu, na mabanati zetu wafika mpaka miaka 30 hawajaolewa kwa sababu ya elimu. Je, tufanyeje? Tushike elimu tuate ndoa, ama tushike ndoa tuate elimu? Manake kama yaonekana kuna mgongano kati ya zawaji na dirasa, kati ya kusoma na kuoa, na mara nyingi huenda tuka sacrifice tukaiata ndoa, kana wata tuangalie kusoma, kuoa taangaliwa baadaye. Lakini Uislamu wakubali mantiki hii kwanza. Pili, mantiki hii ya kunena ndoa itungoje mpaka tutakapokumaliza kusoma ina natija gani katika maisha yetu? Nafikiri natija twaziona. Allahumma isipokuwa ikiwa tumezoea maasia, tumekuwa huyaona pia ni ibada. Manake mujtama kwa kuzoea maasia huenda mpaka ndio ile kaifa bikum idha raaitumul munkara maarufa wal maarufa munkara, mkafikia wakati mkaona mema maovu na maovu ni mema. Na leo wewe ukapigwa kikumbo barabarani barobaro, ufuatane na binti sio kwambia ustadhi salamu alaikum, kwambia wa alaikum salam bwana mwanamume wewe. Sasa huwa maana yake nini ile? Yaani mambo yamekuwa ya nini? Ya kikawaida. Ni kweli asomao huketi mpaka miaka 30 kiungo chake akakifungia kufuli mpaka siku ya kuoa? Ni kweli? Ni kweli binti ataketi mpaka miaka 30 awe hakutofanywa kitu chochote mpaka kungoje kuolewa? Ni kweli haya mambo tukubaliana? Ni mangapi ya haramu yafanywayo katika maskuli, katika macollege, katika mauniversity? Hali twaiona kwa macho yetu, yani kiasi imekuwa mtu mpaka ayapokufika hono miaka 30 kuoa ashangia kwenye ile tabia nahnu la nasbiru ala ta'amin wahid. Takuwa inshallah kwenye wale watu katika masala ya kupenda kuoa wake wingi, kuna wao wao kwa sababu ya haja, kuna na wengine wao wao wanao ile tabia ile kama anavyonena Said Muhammad Hussein Fadhlullah kwamba masala ya mani na salwa kila siku huchosha.
Ndio akamwambia Nabii Allah, tuombee Mola wako, nahnu la nasbiru ala ta'amin wahid, tunataka tupate min fumiha wa adasiha wa basaliha, tupate zitango, pepeta, zitunguu, tomato, tutaka kubadilisha chakula. Sasa huya barobaro, ile tabia ya Waswahili waiamku wao, tabia ya kunuka mto ile, hayaoa ameshaanza kufanya mengi na kutembea na wengi. Hii ndo natija tunayoiona leo, na huya ikaita athari kubwa kisha katika ndoa zitakazokuundwa baadaye. Sasa huu mgongano tutaufanyaje sisi? Na kunena bana, hakuna haja ya kusoma bana, elimu ndoa ni nini? Ni muhimu. Kwa hivyo wewe umekuja kutakwa kama baadhi ya familia nyingine, kijana amekuja kutakwa, uko form 2, uko form 3, bana hutosha hapo. Haya ndo maisha, kusoma hakumaliziki. Kwa hivyo wata kusoma tukuoze. Wako vijana kadhaa wamekatiwa masomo kwa sababu kumesimama mume, na Waswahili wanaosemi hunena mtu harudishi kheri, na kheri sharti iangaliwe haraka. Ndivyo hivi pia na Uislamu, na natija ya haya ni mazuri kwetu. Nafikiri makosa makubwa yanayofanyika kwanza ni kujenga fikra kwamba ndoa na elimu yagongana. Kujenga fikra hii ndiyo imetuletea haya matatizo. Na ukweli wa mambo, hakuna mgongano kati ya ndoa na elimu, hakuna mgongano. Uko kati ya elimu na ndoa zetu si za Kiislamu, lakini kati ya ndoa ya Kiislamu na elimu hakuna mgongano. Mgongano uko kati ya mila na dasturi zetu na elimu. Kivipi? Ikiwa ndoa ni hizi tunazozifanya za malaki na mamilioni, ikiwa maisha ni haya tunayoyaishi ya kutojua kujipangia, Bwana Mtume ametuambia man iktasada aghnahu Allah, mwenye kufanya budget, mwenye kujipangia maisha yake bila shaka atakuwa tajiri. Kama tajiri si maana ya tajiri wa senti wa milionia, yani atahisi yuwaishi katika hali ya kutosheka, hatakuya na siku kwambia yo mambo kumekuwa kwa upe, hakulikani. Wewe ni mtu wapata pesa, wapata mshahara, hata mtu asokuwa nacho, ilikuwaje wewe ukafika tarehe hii huna pesa? Ni kwamba hujipangii. Na kujipangia nini? Ni kujua mimi pato langu ni hili na naweza kuishi vipi na nitakula nini na yatakikana nile kwa kiwango gani. Man iktasada aghnahu Allah. Sasa kwanza ni lazima tuiete ndoa mahala pake, tuivue ndoa nguo za kimila na za kidasturi ilovishwa zisokuwa na alaka na Uislamu, kisha tuitukue ndoa hii tuiangalie hugongana na elimu, kisha tuangalie milango ya elimu, milango ya dini mengi iliyo wazi iliyowatazipenyenye za kupita, kwa sababu Uislamu ikiwa ni dini ya kila wakati na kila zama, lazima iwe na majibu ya kila matatizo ya wakati na kila matatizo ya zama. Ikiwa haina majibu, haitokuwa dini ya kila wakati. Na hii ni challenge ya elimu na ndoa. Lazima Uislamu uwe na majibu. Vipi Uislamu uwe na majibu? Ni tuufahamu Uislamu kama Uislamu, si kama mila. Mfano, si lazima watu wakioana wawe na nyumba. Si lazima watu wakioana wawe na nyumba. Ni haki ya ndoa. Sharti tufahamiane sana hapa baina ya huquqi llah na huquqi albashar. Kuna haki za Mungu, kuna haki zangu mimi na wewe.
Haki za Mungu hazina nafasi ya kuondoshwa wala kujadiliana, kupunguziana. Hatuwezi kuweka mjadala, jamaa, hii raka 4 ya dhuhuri wana hii tuifanyeni 3. Hakuna nafasi hiyo. Hakuna nafasi bana, hizi swala 5 mimi huona nkatiti kwa Ramadhani. So Ramadhani tuna morali wa kuswali. Kwa nini hatuzifanyi 10 kwa Ramadhani? Tukirudi mara nti tutazipunguza. Hakuna nafasi hiyo. Lakini iko nafasi kati ya mume na mke, mwanamke kumwambia mwanamume, kwa kipindi hiki mimi sitaki chakula kutoka kwako. Iko haki hiyo. Katika istilahi ya fiqihi huamkuliwa isqatul haq, kuiangusha haki yako. Iko haki kwa mwanamume kumwambia mkewe, wewe una haki ya kunistarehesha mimi, lakini haki hii mimi naiangusha na kupa uhuru, nenda ukaketi university miezi 6 7. Sio maana hiyo nataka kustarehe upige simu kisha usomea hadithi. Mwanamke akiankuliwa na mumewe akitokwenda talaaniwa na Mungu, sasa itabidi apande chata Nairobi aye mpaka wapi? Mpaka Amu. La, hizi ni haki za wanadamu kwa wanadamu, na ni haki ambazo zaweza kufanya nini? Kuangushwa. Kuangushwa. Na huangushwa, lakini pale tuzitakapo. Tusipozitaka hatuziangushi. Ni wangapi leo wamezoa wake hapa hawaonani nao kwa miaka 2? Hakukuolewa banati hapa kwetu, waume wako Arabuni au waume wako uzunguni. Sasa haki ya kumuingilia mwanamke iko wapi hapa kwa kila muda fulani? Kwa nini leo ikawa mwanamke amekubali kuolewa na mume ukezie kwa mamake na babake hapa, na mume uko Arabuni miaka 2 3, huya mara moja moja? Kwa nini asikubali kuolewa na mume uko university amsubiri mpaka miaka 3 atakapokuya ale kwa babake na mamake? Au kwa sababu leo uko Arabuni, uko Saudia, ni fakhri kutangaza kwa watu kwamba nina mume Saudia hata kama hupati haki zako? Si fakhri kutangaza kwa watu kwamba nina mume uko university na mvumilia mpaka atakapokuweza tutaketi sawa sawa? Allah. Ndio nikanena sharti tuwate ndoa za Kiswahili na za kimila, turudi kwenye ndoa ya Uislamu, hakuna matatizo. Kutakuwa hakuna matatizo. Lakini hakuna matatizo ni mahala pa kusaidiana, tusaidiane, sio hakuna matatizo yatakwenda hivyo hivyo. Kwa hivyo baba na mama wa mume na baba na mama wa mke, yani familia ya mume, familia na mke, iketi angalie kijana changu mimi lazima endelee kusoma university, na hawa waangalie binti yetu, kuna muhimu leo wa elimu waendelee kusoma. Family mbili zikae chini, hawa tuwaoze sisi, ni muhimu ndoa pia, na ndoa haigongani na elimu. Na kipindi hiki tutawaoza, family ya mume itatukua responsibility ya kumwangalia kijana mwanamume, na family ya mke itatukua responsibility ya kumwangalia kijana mwanamke, na watakutana watakapokuwa kuna likizo, ima tutawatengea chumba kwa baba na mama wa mume, au watatengewa chumba kwa baba na mama na mke, ili ni kitendo cha kiwe kitakuwa kiko katika salama na dini. Kisha watakapokumaliza kupata kazi zao, tutawaambia sasa katafuteni mpango, muajirishe nyumba yenu na nyinyi muendelee muishi. Ama itakuwa tumeambuka mahali tukifanya mambo haya? Ikiwa tutaziata mila itakuwa iye hapo tutatia kwenye matatizo. Kwa hivyo tutakuwa si ndoa ya Uislamu imetuletea matatizo, ni uswahili wetu ndio watuletea matatizo. Ikiwa masala ni ya kuzaa, na wasubiri wasizae mpaka watakapokumaliza kusoma, kuna pingamizi gani? Ikiwa yaonekana lau kutapatikana mimba itakuja kumtoa, hususan kijana mwanamke, itamtoa timing katika kuendelea, na wafanye tadhimu nasli, wafanye family planning miaka 2 3, kiasi cha kumaliza. Watakapokumaliza wazae, wakitaka 10, wakitaka 20, wakitaka 30 na wazae. Kuna maana gani? Sasa haya mambo ni sharti tuuelewe Uislamu ndio uweze kuingia katika maisha.
Ama tukitaka kuishi maisha ya gogoni, maisha ya barazani, maisha ya wapi, tutataka kuketi na ule ule Uislamu wa Madina na manini, tutapata tabu. Kisha tutawaambia watu, tutawaambia na ulimwengu wa kizungu, la, Uislamu watatua kila matatizo ya leo. He, matatizo gani? Hii ni challenge. Na ukiwa utanena suluhisho langu bana, ndani kusoma na kuoanwe bana, muhimu ndoa. Wewe huyatoa suluhisho, wewe maliza jamii. Lazima utoe suluhisho ambalo litaweza kutatua, na hakuna kungoja. Kama isowezekana kuliambia tumbo ngoja, vile vile huwezi kuiambia ghariza ya sex ngoja. Hakuna ndia jamani. Sharti tufahamiane kama tumbo linavyohitaji. Hala wewe jaribu mtu kuwe mtu mwenye njaa, mtu mwenye kiu, si ya siku moja, ya siku kadhaa. Ati jaribu kuwaundia zitu za kuwapumbaza, wasahau ile ndaa, wasahau na ile kiu. Waweke msikitini, watolee muhadhara, watoke sijui siku 40, wapeke kwenye tablighi, watukue, wafanye kila sampuli uzifikiriazo wewe zifikirie, kisha unambie tumbo litavumilia mpaka lini, lina uwezo mpaka saa ngapi, kwa siku ngapi? Hakuna mbinu. Naam, wazungu hapa ndipo watu watakawaone. Wazungu wameuweza huu ulimwengu. Wazungu nikizungumza nazungumza system za kimagharibi, sizungumzi mzungu kama mzungu, wale kuna wazungu Waislamu. Nazungumza ile umagharibi. Umeweza matatizo haya. Huo wana mashallah kukiwa na miaka 40. Nasikia watu wamesikilia miaka 40 wendao kuoana. Lakini waangalieni wameweka badali gani? Kisha badali zile waloziweka zagongana na itikadi zao na mifumo yao ya maisha? Hazigongani. Sababu mzungu hana dini, wala hayamtidhiki kuzaliwa wana haramu wala wana halali, wala hayamtidhiki nno yeye kwamba mimi ni katika ali fulani wala katika ali, wala hataki kabila wala hataki nasaba. Yeye almuhimu una misingi yake huendelea nayo. Sisi dini yetu, mila zetu hazioani na yale. Kwa hivyo ikiwa hatutoipa nafasi ndoa, ndio haya ya yao ya boyfriend na girlfriend sijui na nini, haya yanayoendelea kwenye maisha yetu, na mpaka yamekuwa tangu yalikuwa kwa siri, ni kwa nini mpaka leo yamekuwa ndani ya majumba. Leo ni hali ya kawaida kijana barobaro mwanamke atukue binti angie naye nyumbani kwa babake na mamake, na waoneshe kwamba huyu ni girlfriend yangu. Hii ndio hali tumezofikia sisi. Kwa nini tufikie hapa? Ni kwa sababu kuna tumbo linandaa, lazima lifikiriwe kushibishwa kwa ndia ambazo twaweza kufikiria. Kwa hivyo ndugu zangu, kusoma na ndoa hakugongani, lakini tukiwa tutachukua hatua hizi. Kwanza, tuondoshe mila na desturi zimezoambatishwa na ndoa zisokuwa na alaka na Uislamu. Pili, tuwe twaona haja ya ndaa ya kiseksi haiwezi kulaliwa na kungoja miaka 30 wala 40. Tatu, tujaribu kuweka mshikamano wa kifamilia na wa kijamii katika kuwasaidia watakao kuoana walioko katika masomo. Kwa mfano, nilotoa family, ule atenge chumba, ule atoe hiki, ule atoe hiki, mpaka ile ndoa iweze kuwa. Tunaita taawun usari wa ijtimai, kusaidiana kijamii na kifamilia. Nne, tujaribu kuziangusha haki fulani, japokuwa zimewekwa katika ndoa na dini, lakini zimepewa nafasi ya kuangushwa, ziangushwe kwa muda kadiri ya kumaliza kusoma. Watakapokurudi watazirudisha haki zote. Nafikiri tukiweza kufuata mbinu hizi nne tutaweza kulitatua. Na raha ya kuoa ni ubarobaroni. Ukiwa mzee, ile ghariza pia huenda nayo ikafanya nini? Ikazeeka. Hiki kitu utakaofahamu pia barobaro. Yaani raha ya kuoa, raha ya kula pale unandaa, lakini wakati umeshiba ina, au wakati hali ya ndaa yako imeshakufa, haina maana yote utafanya.
Ngome ya tatu. Kwa hivyo ya kwanza tumenena ni ufukara, ya pili ni elimu inayodaiwa, ya tatu naweza kuiamkua Kiarabu ni ashurutu ta'jizia, sharuti zisizowezekana. Leo utasikia baadhi ya watu mwanamume na mwanamke ikiadia wakati wa kuoa huenda akaweka muwasafat, sifa, sharuti ni nadra kuzipata, ikawa kila aoneshwao hayawa na sharuti zile, kila apatikanao hayapatikana na sharuti zile. Na hii mara nyingi huwa kumesitwa kitu kingine ndani kikadhihirishwa mambo haya, na katika kila mtu na katika kila sampuli hudhihiri kwa sampuli yake. Utaona watu huweka sharti, mimi nitaka mpate mwanamke ana dini, ana kaika orodha ya sharuti. Pengine orodha ile ya sharuti aliyoiweka yeye mwenyewe hana sharuti hata moja katika zile. Yeye mwenyewe hana sharuti moja katika zile. Kama mwanamume dini yake mbaya, kuadhibu kwake kuswali, kumcha Mungu, pengine masia anayofanya hapa na pale, lakini ukamwona kama amezitunga sharuti kuziwekeza kwa mwanamke kama ambao kwamba yeye ni sahaba hushuka kwa uzi wa bulibuli sasa yao kutoka mbinguni. Kwa hivyo yeye hastahiki kuoa, sharti yawe atakuwa ni kiwango cha Nana Fatima au ila akhiri. Au akaiweka nasaba, pengine yeye nasaba hiyo pia hana, au mpaka mwisho. Hizi tunaziita ni shurut taajizia. Ukiwa hulitaki jambo liweke sharuti zisizowezekana, halitokuwa. Ndio leo Arabu wana mfano hunena, hata kwenye Qur'ani wanena, mtanikumbusha ile aya kama nimeisahau, kwamba hawatoingia siku ibadini hatta yalijal jamalu fi sammi alkhiyat. Mwenyezi Mungu anamwambia hawaingii peponi hao, labda ngamia avuye kwenye tundu ya sindano. Ndio maana hii aya, hatta yalijal jamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia avuye kwenye tundu ya sindano. Uko uwezekano wa ngamia kuvuya kwenye tundu ya sindano? Hakuna. Kwa hivyo maana hakuna nafasi ya kuingia peponi kwa wale waliozungumzwa pale. Kwa hivyo ndio kuna mtu sitamtaja aina mwenyewe ataiua tu. Ni kisa cha kutekesha cha almarhum Sayyid Alwalid Ustadh Mzee Mwenye. Katika dhihaka zamani tukiwa madrasa, kuna mwanafunzi wake mmoja alikuwa siku zote tukimwambia, wewe sasa utaoa lini? Akamwambia bado ustadh. Akamwambia basi hata yashiba alghurabu, mpaka kurabu awe mzee, yani mpaka kurabu abadilike awe mweupe. Katika mfano alikuwa akiutumia mara nyingi kinena hata yashiba alghurabu. Wajua dalili ya kuwa uzee mtu ni kutoka nyeupe, sio? Sasa tukwambia kwamba tutamsubiri mpaka kurabu atoe mabele meupe, abadilike awe rangi nyeupe, ndio siku tutakao kuoa. Ndio ya hatta yalija aljamalu fi sami alkhiyat. Ala kulli hal, kitu muhimu chataka kifahamike kwa barobaro na kwa banati, si rahisi na ni jambo ambalo haliwezekani kumpata mwenzako ambaye atalingana na sharti zako na testi yako 100%. Hakuna mwanamume atampata mke ambaye amekamilika katika sharuti anazozifikiria yeye kuhusu mke. Kila mtu afikiria 100%. Au mwanamke atampata mume amezokamilisha sharti zake 100%. Hayo tutangoja peponi. Hayo yako kwa watu amezowataua Mwenyezi Mungu.
Watu ambao kwamba ni maasumi. Lakini mimi na wewe ni wanadamu, tuna ukamilifu hapa, tuna na upungufu pale. Kwa hivyo sineni mimi hayallah, simwambia Waarabu kama kupiga dama, yani tupeke mkono tu kama kutaua kura. La, nataka nifahamike vizuri sana. Si masala ya kupeka mkono kutunda, sawa. Si masala kijana mwanamke amekuya kutakwa nyumbani, wawe wazazi watanena kheri isirudishwe. Ukitaka kujadili kwamba lakini ngoja tumwangalie huyu mume ni sawa, anao sifa mzuri, ukawa utarukiwa kwamba bana ndivyo ulimwengu namna ulio. La, siko kwenye kufanya kampeni hiyo mimi, wala siko tayari kutukua masuhulia hayo. Kupimanwe, mwanamume amwangalie ni mke gani atamuoa, ndio Uislamu unavyotutaka, na mwanamke amwangalie ni mume gani atamuoa. Lakini tuangalie sharuti zinazowezekana kupatikana. Tusiweke kiwango cha juu ambacho hatutopata baadaye maisha yetu, ama mwisho Waswahili watuambia mtaua nazi kupata mbata. Kwa hiyo utataua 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 mpaka mwisho utakosa zipimo katika kule kutaua. Na ziko riwaya tutakuja kueleza sisi katika sifa za mume anaostahiki kuoa na sifa za mke. Lakini kuna kitu kimoja, kuna tatizo la kubalance. Kila mtu sikiza, tusihadane. Kila mtu apenda sura mzuri. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kama binadamu anena hubiba ilayya fi dunyakum at-tibu wan-nisa zuyina lakum hubbu shahawati minan nisa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Maumbile, bali wana filosofi wanena hubbul jamali ni min fitrati al-insan, ni maumbile ya mwanadamu, apenda kizuri, apenda na zizuri. Hii ni kawaida. Kwa hivyo kuna jamali muhimu. Ukitaka kuoa, bila shaka barobaro utaka kuangalia sura, na kila mmoja una test yake. Hayo hatutaki kuyangilia. Ni uzuri kuangalia nasaba. Atuangalia nasaba, toka famili gani, atoka nini, hazijapingwa na dini zitu hizo. Ni uzuri pia kuangalia mali, so mali ni kiungo muhimu katika maisha, haijapingwa na dini. Lakini kulingana na ndoa tulivyoieleza sisi, nafasi yake katika dini, malengo yake yale 10, mali peke yake yataifanya ndoa itekeleze malengo yale? Urembo peke yake utaifanya ndoa itekeleze malengo yale? Nasaba peke yake itaifanya ndoa itekeleze malengo yake? Naam, ikiwa kuna mali, kuna nasaba, kuna uzuri, kuna dini, kuna akhlaq, tutakwambia wewe umechukua kikombe, wewe umechukua kikombe. Lakini ikiwa wewe uko baina ya dini na uzuri, baina ya maadili na pesa, utague kipi? Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wa sallam akwambia tunkahul mar'a bi arba, sio huolewa mwanamke kwa moya katika manne. Mtume haneni oani. Hii hadithi watu wengi huifahamu makosa. Mtume asema mwanamke kikawaida katika jamii kila enda kuoa henda kwa msingi wake. Kwa hivyo Mtume uko katika hali ya kuieleza hali katika jamii ilivyo, hako kwenye kueleza yeye maoni yake yapi. Ndio akwambia tunkahul mar'a li arba, watu humuoa mwanamke kwa mambo haya, ima kwa urembo. Kuna watu wakienda ufocus kwenye uzuri tu, yeye hataki kujua mengine. Kuna wengine wakenda huenda wakafocus kwenye mali. Kuna wengine huenda kwenye nasab na hasab. Kuna na wengine huenda kwenye dini. Mtume amezieleza hizi ndia nne.
Kisha yeye akwambia katika hizi ndia nne bora ya kukufikisha zaidi kwenye malengo ya ndoa ni ipi? Akwambia fadhfar bidhati din. Hakuzibomu, hakukwambia usitumie jamali, hakukwambia usitumie mali, hakukwambia usitumie nasaba wala nini. Amekwambia ndia yenye uhakika zaidi kukufikisha. Ndia ngapi? Ni nne. Fadhfar bidhati din taribat yadaka. Ukioa kwa msingi wa dini, basi mkono wako umefaulu katika bei. Taribat ni kama mtu amezofanya biashara, biashara yake ikampa faida vile alivyotaka. Kwa nini? Kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume atuambia la tankihil mar'a lijamaliha, usimuoe mwanamke kwa urembo wake, falaalla jamalaha yuwaddiha, huenda ule urembo wake ndio ukawa sababu ya kukutoa roho yako wewe katika ndoa ile. Hususan ajapo mwanamke akaja akaona kwamba yeye ni mzuri na wewe limezokupeka kwako pale ni ule urembo wake. Kwa hivyo ukawa ule urembo wake utabadilika, utakuwa ni karata ya kujiangamiza yeye ule mwanamke na kukuangamiza wewe. Pili, Mtume atuambia wala limaliha, usimuoe mwanamke kwa sababu ya pesa zake, falaalla malaha yutghiha. Sasa tumeambiwa na Sheikh Ali Umari, innal insana la yatgha arraahu istaghna. Kwa hivyo huenda yale mali yake yakamtusa kwenye mipaka, malengo ya ndoa yasikubaliane. Wa ankihil mar'a lidiniha, moe mwanamke kwa dini yake, na mwanamke amtague mwanamume kwa dini yake, si kwa nasaba yake wala kwa mali yake wala kwa urembo wake. Angalia maneno wasia wa Imam Hassan ampa mmoja katika wanafunzi wake. Mmoja katika wanafunzi wa Imam Hassan alikwenda akamwambia, mimi nina binti nimemzaa na sasa ameshakamilika katika umri wa kuolewa. Kwa hivyo nimekuja kwako, nataka unipe mwongozo, manake kumeanza kubishwa milango, kumeanza kuyaposa, nataka ya unipe mwongozo ni muoze kwa vipimo gani, wale watakao kuya kumtaka nitague kwa vipimo gani. Amwambia inna li ibna faman tara uzawijuha, nina kijana wa kike, waona nimuoze nani? Imam Hasan akamjibu akamwambia zawijuha liman yattaqillah azza wa jalla, muoze kwa ule anayemcha Mungu. Kwa nini? Iwataja hikma moya, ina hikma nyingi bila shaka, yattaqillah, taqwallah ndo maisha, lakini angalia mfano mmoja. Ndoa ni kama muamala mwingine wowote, watu watakaofahamiana. Ndoa ni kama muamala wengine wowote unaoamiliana na mwendani wako, waweza kuwa na waweza usiwe. Ingawa Uislamu ni hamu yake ufanye nini? Uwe. Lakini jumla yoyote waweza ukataua, ukapata takwa, ukapata dini, ukapata nini, zile kuoana zisije kuoana, roho zisingiliane, nafsi zisingiliane, ziwiliwili, kama utaambiwa hii ni zawajun fashil, imefeli. Na si aibu kufeli zawaji ikiwa bana sababu ni za kimsingi, hamuingiani kifikra. Ndipo Mwenyezi Mungu akakwambia weka talaka, ala usalfa imsakum bima'ruf. Hata ukipoa mkono pale msikitini uambiwa nini? Maana jamaa wengine kwambia, jamaa siku yao ya kuoa ukitaya utaya kabisa talaka. Lakini kuna wengine huwapita kwenye fikra si munasibu katika mazingira yale, tukwambia uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrih biihsan, na kuozawe kwa namna aloamrisha Mwenyezi Mungu, mukishikana mshikane kwa wema, na likitokea la kutokea mkawatana muatane kwa wema. Kwa hivyo mapema huwagana kuoana na huwagana kuatana.
Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la kawaida kuweza kufaulu na kutoweza kufaulu. Lakini kisipofaulu, hapa Imam Hassan hapa angalia, wakati unapomuoza binti yako mwenye dini na wakati unapomuoza kijana chako wa kiume mwanamke mwenye dini, zitakapokuharabatika kukawa hakukuelewana, ndipo kutapatikana ile maasalam, bwana keti kwa wema na mimi nketi kwa wema. Hakutokuwa na vundu wala famili hazitokatana, kwa sababu watu watembea kwa misingi ya nini? Ya dini. Ndipo akamwambia Imam Hassan, zawijha liman yattaqillaha fa innahu in ahabbaha akramaha wa in abghadhaha lam yadhlimha. Muoze amchao Mungu, kwa sababu amchao Mungu akimpenda basi atakuwa mpepo kwake, atamwangata mpaka ila kichwa chake, na akimtukia hatomdhulumu, hatomdhulumu. Namna kutakavyokuwa na matukivu hamtaki tena, lakini atakuwa ana takwa, ana imani kwamba mimi huyu ni kiumbe na nimemtukua kwa watu wao na nimemtukua kwa dhamana na nimemtukua kwa nini. Kwa hivyo hatomdhulumu, atamwangatangata kwete mwenyewe kwamba bwana mwana huyu amenishinda na chake ni hiki na hiki na hiki, na mimi mmemwongeza hiki, na angale maisha, na kama kuna riski imepatikana pale haitodhulumika. Sababu ni watu watakuwa wajua majukumu yao, ni watu watakuwa waelewa nini wanachotaka. Haya ni maneno ya Imam Hassan. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuambia, idha atakum au idha jaakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fasawijuhu, akiwailia nyinyi munairidhika. Angalia hadithi ina undani jamani. Inshallah tutakuja kuieleza kwa urefu katika sifa za wenye kuoa. Angalia Mtume hakutuambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakutuambia akiwailia mwenye dini. Ametuambia yeye akiwailia muridhika nao naye nyinyi kwamba una dini. Kuna tofauti vitu viwili. Kuna mara anatuambia akiwailia nyinyi mtu mwenye dini na mwenye tabia muozeni. Na mara atuambia akiwailia nyinyi mtu munairidhika naye kuwa una dini na tabia muozeni. Hapa kuna maana mapana sana. Iwe dini ya kuwaridhisha nyinyi na maadili ya kuwaridhisha nyinyi, sio iweko dini peke yake, pia iwe katika kiwango cha kuwaridhisha nyinyi, muozeni. Illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, na mkitofanya tarajiani fitna. Yani hizi fitna tunazoziishi leo, kwa sababu ndoa haipo nafasi yake, fisadi umeelea kila kipembe. Kitu kimoja nataka kukifahamisha pia, kama alivyokizungumza Sheikh Hussein Mudhahiri, kuna wengine hutumia mambo istikhara wakati wa kuoa. Na mimi za kunena istikhara ni katika sampuli za hizo hizo sharuti taajizia. Kitu elewa nikizungumza istikhara. Istikhara kuna sampuli nyingi za kufanya istikhara. Kuna istikhara za dua, kuna istikhara za swala, kuna kila sampuli. Tutakwenda tazengea zenge mke mpata fulani, tutakwenda tampiga raka mbili. Fanya istikhara ya ku nini? Istikhara jamani, istikhara iko katika dini, na istikhara ni kitu kimesisitizwa sana Waislamu wafanye istikhara. Lakini lini utafanya istikhara? Mfano sasa hivi hapa mtu ana maradhi, Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi. Mtu ana maradhi mathalan ya alsa, pressure, sukari, ataka kujua mafuta haya hunidhuru au hayanidhuru, chakula hiki hunidhuru au hakinidhuru, atakwenda msikitini kuswali salatul istikhara au atakwenda hospitali kumuuliza daktari? Bila shaka atakwenda kwa daktari.
Wala haina haja uende ukashike tasbihi unaenda useme astakhiru lillahi khiratan li hasana, Mwenyezi Mungu nionyesha kama chakula hiki unidhuru hakinidhuru, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, shika jayyid, umetoka nzuri. La, waitumia istikhara mahala ambapo sipo. Nenda kamuulize daktari, hiki chakula hukudhuru au hakikudhuru? Daktari akikwambia hukudhuru, hukudhuru. Akikwambia hakikudhuru, hakikudhuru. Wantaha. Hii ndio istikhara. Haitumii kwenye mambo ambayo we umepoa akili kwenye kichwa, umepoa zombo katika maisha za kutumia kwenda kujua. Waila ingelikuwa haina haja leo kila mtu atakujua biashara yeo itakuwa ama haiwi, fungue duka usifungue, asubuhi ukitoka piga istikhara kwanza, kama itakuwa haya haiwi, rudi ulale. Kungelikuwa maisha yana taabu kwenda namna hii. Kwa hivyo masala ya kumuyua kijana huyu wa kike, ana dini hana, ana akhlaqi hana, tutaelewana katika kuoana ama hatuelewani? Na kijana mwanamke kujua huyu mwanamume anao dini hana, anao maadili hana, tutaelewana au hatuelewani, haiendi kwenye istikhara, kwa sababu Mungu amekupa mato, amekupa akili ya kuyaona hayo yote. Wewe wajua wale nkina nani, babake nani, mamake nani, kijana nani, familia ile huenda vipi. Kwa hivyo usijitezeshe katika swala salatul layli ukifanya istikhara. Istikhara ni pale unapofika mahali mwanadamu akashindwa kujua, zombo alizonazo haziwezi kumsaidia. Sasa pale huambiwa wasala ila tariqin masdud, shika kwenye ndia, kuna ndia pale, rudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi hili jambo limenitatiza, nipa mwongozo, niangalie nitafanya nini. Hiyo ndio nini? Istikhara. Kwa hivyo pia kuwe na hadhari katika mahala hapa, katika istikhara nyingi na mambo wayaona wazi kwa macho yako. Nitakoma hapa inshallah, kesho nitaendelea na sababu zingine zilizobaki. Tuifunge mada hii tuanze nyingine. Kuna suala refu nitalisoma, lakini ni suala litoka majumbani, kutoka kwa kijana mwanamke. Assalamu alaikum, anena mimi ni mwanamke nafanya kazi ofisini kwa muda wa miaka 7. Nimezoea kuwapa mikono wanaume tukiwa ofisini na nje. Nimepata kheri ya kuolewa na mwanamume aliye na dini. Amenikuta katika hali hii ambayo haikumpendeza na akanieleza kuwa ni kosa kufanya hivyo, na jambo ulilolizoea ni tabu kuliacha mara moja, kama ule aliyozoea kuvuta sigara. Je, wanipa mwelekeo gani ili hii tabia niache ili nimrithi Mola wangu na yule mume atakaye nioa? Ukhtukal fil Islam. Kili swala tumeielewa. Yaani huyu ni binti afanya kazi na amezoea kupeana mikono na wanaume, lakini sasa kumetokea kheri, na kheri ya ule mume halikumfurahisha jambo lile, yeye afanye nini? Kitu cha kwanza nataka kueleza ni kwamba musafahatu nisai ni haramun ala rijali wan nisa. Kupeana mikono mwanamume na mwanamke ni haramu kwa wanaume na kwa wanawake, ni haramu. Taban nikitoa maharim, mamako, ukhti yako, shangazi zako, hayo masala tuyaelewa katika mila zetu, wale ambao kwamba hufai kuwaoa. Naam, waweza kwa dharura kupeana mkono kukiwa na hail kama gloves, au mwanamke mathalan ana hijabu akaitatia hijabu. Fukaha wengine wasema haina mushkil, lakini hata kukipeana mkono kupitia kiziwizi kama gloves ama nini ni kwa dharura kwanza, sio kwamba tutakuwa tunanena ustadhi amenena na kuanza kuruka mikono, la, ni kwa dharura. Na pia mishiko, wanazuoni wanena mishiko isiwe ni mishiko ya kutumiana rasail, isiwe ni mishiko ambayo itatuma message yoyote, yani uwe ni mshiko tabii wa kibinadamu na kuwata, usifinye usinini, haya mambo marefu yatakuwa. Lakini musafaha ni haramu.
Na musafaha ni haramu kwa mwanamume na kwa mwanamke, akiwa una mume na ikiwa hana mume. Kwa nini mimi naja hapa? Akhawati zetu mara nyingi humtii Mungu baada ya kuolewa. Utamuona mtu baada ya kuolewa hali yake ya kihijabu ni tofauti kabla ya kuolewa. Hijabu ile ulikuwa humvali mume, hijabu ile ni kati yako wewe ukhti na nani? Na Mola wako. Uwe na mume usiwe na mume, bali mumeo hana haki ya kukuingilia katika hijabu yako, hana haki. Kuna baadhi ya waume wakitukua marafiki zao majumbani, mara nyingine naona maana kama mkuu mkewe fulani ndo salimia marafiki zao, ana haki mwanamke kumwambia sitaki? Au ana haki mwanamke kumwambia kuvaa nguo ya kisharia kwanza ndio atoke aonane na wale marafiki zake? Ah, wewe toka toa marafiki zangu tutoka kwa kambi. La, mwanamume hana uwezo wa kubadilisha sheria za Mungu kwako wewe. Iko sana masala haya, hana uwezo. Na wakati mwanamke anapofanya mambo yale ajue kwamba amuasi Mwenyezi Mungu. Na wale wanaume wanaowaamrisha wanawake wasitoe mikono baada ya kuwa amewataka, lazima uwe msukumo, ni msukumo wa Mungu, si msukumo wa wivu. Kwa sababu waweza kumuona mwanamume apija mayowe sana akimuona ukhti yake, akimuona mkewe hutoa mkono, lakini hali mkeri kuna ukhti yake hutoa mkono. Angalia tofauti. Kwa mkewe la mkera kumuona hutoa mkono, lakini kwa ukhti yake halimkeri. Ukiuliza ni Mungu anaotoa misimamo hii miwili tofauti? La, ni nini? Ni wivu. Pia hii ataka iwe wazi. Kwa hivyo ukhti namwambia ni haramu kupeana mkono kabla huyaposa na baada ya kuposa. Na haina alaka na aliyekuposa, ina alaka na Mola wako aliyekuumba, ndio amekukataza kupeana mkono. Na haramu ni haramu, haina kuzoea wala kumia. Ampiga mfano wa sigara, ni ada na dasturi, lakini wakati ikija ikibainika kwamba kitu hii ni haramu, ni haramu. Sasa wewe uvuta sigara, vuta miaka 10, miaka 20, ikija ikibainika kwamba haramu ni sigara ni haramu, tupa sigara, haramu. Kuna masala nimezoea, wala tanipa siku nifanye practice. Hayo na wale watu wa dalili zile za tembo za kurudi kwenye Maka, hizi ni zitu zitakuya, sitaki kuzijadili sasa hii hapa. Na sioni kwamba ati kutoa mkono ni ada imezoea, ni uraibu kiasi gani ambacho mtu hawezi kuuata. La, ukhti yangu, kilichojisita nyuma ya hisia zako si kuzoea, ni kuogopa dini yako kuwaambia wazi wale wendani wako wanaofanya kazi nao. Si masala ya ada, huwezi kufananisha kutoa mkono na sigara. Si uraibu, ziko zitu za kiraibu, lakini ni udhaifu wa dini yetu. Kati mimi anapokuja mwanamke na pengine tufanya kazi maofisini, nikatae kutoa mkono, nitaonekana mimi ni rajii, ni mtu mutakhallif, niko nyuma. Hapa ndipo tatizo. Lakini ondosha hisia kwamba dini yako haikuregeshi nyuma, na dalili kuwa haikuregeshi nyuma ni kwamba wewe uko ofisini kama mwanamke wa Kiislamu wafanya kazi na umevaa hijabu yako sawa sawa, na mfahamishe asiokuwa wewe kwamba mimi sikupatii mkono, lakini haimaanishi kutokupatia mkono kwamba sisi Waislamu twafunga mawasiliano, mawasiliano ya kiakili, mawasiliano ya kifikra, na twaweza kujieleza na twaweza kukaa tukazungumza, lakini mkono mimi siwezi kukupatia. Kuwa shujaa katika msimamo wako na watu watakuheshimu wakati ukiwa shujaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin.